Bana, mara baada ya Simba kuachana na Pantev, ni kipi ambacho mashabiki wa Simba wanakizungumzia? Karibu sana tuzungumze kuhusiana na hisia zao mara baada ya hiki kutokea. Upo vizuri mzee wangu?
Poa, mambo vipi?
Sio nakufahamu kama nani?
Mimi naitwa Hamisi Muhammad Mdogwa au Hamis Teacher.
Tuambie bana, wewe ni mshabiki wa Simba.
Yeah.
Kwenye hiki ambacho kimetokea, unafikiri walichokifanya viongozi wenu wapo sahihi, lakini ni kweli hamkufurahishwa na pira tatu la meneja Pantev?
Kwanza nianzie na hilo la pili la mwisho hilo. Mimi ufundishaji wa kocha wetu huyu aliondoka, kiukweli mimi ulikuwa unanipa mashaka toka siku ya kwanza. Niliona kwamba yule kocha alivaa viatu ambavyo sio size yake. Simba ni kubwa kulikoni uwezo wa yule kocha. Kwa hiyo haya yaliyotokea niliyatarajia mapema kwamba yatakuja kutokea kitu kama hichi. Hicho kitu. Lakini swala la pili kwamba viongozi,
Kabla hatujaenda kwa viongozi, kwako wewe Pantev, mpira ambao walikuwa wanafundisha baadhi ya mechi ulikufurahisha kiasi gani?
hapana, sijawahi kufurahi. Niwe mkweli. Yaani nakwambia nilivyomwangalia siku ya kwanza tu, ile mechi yake ya kwanza tu, nilishaona kwamba kuna dalili mbaya. Unaelewa eh? Kwa hiyo kifupi tu ni kwa kifupi tu ni kwamba sikufurahishwa na mpira wake.
Ni solution ya Simba kufukuza fukuza makocha?
Katika kujitafuta inaweza kuwa solution.
Simba hivi sasa wanajitafuta.
Unaweza ukajitafuta, kwa nini tusijitafute? Kwa sababu mafanikio siku zote lazima ujitafute. Hata wewe tajiri mwenyewe mpaka sasa hivi anawaza kutafuta hela. Hawazi eti kwa sababu ashakuwa na hela basi akae tu iboteke, anawaza kutafuta hela, atapataje hela? Kwa hiyo ndio kujitafuta. Kwa hiyo sisi kutokana na ukubwa wetu, lakini kuna wengine wametuzidi ukubwa. Kwa hiyo sisi tunataka tuende kule katika kupambana na wale wakubwa zaidi.
Tuambie namna ambavyo mwenendo ambavyo ulikuwa unaendelea. Ni kweli anguko la Simba lipo mpaka hivi sasa ama unaliona baada ya kufukuzwa Pantev linaenda kutibika?
Shida ya Simba unajua watu wengi wafahamu. Shida ya Simba inatokana na viongozi wa Simba.
Shida ya Simba?
Yaani shida ya Simba, matatizo yote yanayotokana na timu ya klabu kutofanya vizuri, kucheza kwa kusuasua, ni kutokana na kuwa na uongozi mbovu wa Simba. Umeelewa eh? Yaani hili ndio tatizo. Na mimi nimeanza kulizungumza hili miaka 4 iliyopita nyuma. Nimezungumza mpaka wengine wananiambia wewe sio Simba, wewe Yanga. Lakini nawaambia tu kweli kwamba Simba matatizo yake yanayopitia leo ni kutokana na uongozi mbovu wa Simba. Maana ndio napelekea mpaka leo hii Simba ionekane kusuasua au kupata matokeo mabaya ama kufungwa na mtani mara ya 5 si mara ya 4 si. Kwa hiyo yote inatokana na uongozi mbovu. Wenzetu wana uongozi imara, sisi tuna uongozi mbovu. Sasa hili ndio tatizo la watu kutokujikubali. Yaani sisi tungekuwa tushalijua tatizo ni nini, tungeamua kusafisha pale kwenye uongozi. Watoke wale viongozi wabovu, waingie viongozi vijana pale. Mimi nakuhakikishia Simba inaenda mbele zaidi.
Mlitamani kuwa na uongozi kama Young Africans?
Viongozi wa mpira sio wazee baba. Mzee hana fikra tena. Yeye ashamaliza fikra zake, yeye hana uwezo mpana sana kufikiria mambo mapana sana. Na sasa hivi mpira unaendeshwa kisayansi, kisasa. Umeelewa eh? Kimajungu majungu, kifitina fitina. Sasa wale wenzetu wale wanakaa kwenye, yani akishakuwa kiongozi anakaa kwenye siti, anakaa tu ofisini basi. Haendi mazoezini, hajui shida za wachezaji zikoje, matatizo ya wachezaji yakoje. Yaani yeye kiongozi, wewe ushakuwa kiongozi basi unakaa vile kama vile wewe. Yaani wewe si ndo rais, hata wewe rais mwenyewe anatoka anaingia site. Wewe utoke, wewe ushamuona Mangungu anaenda kukutana na wachezaji, amefanya kikao na wachezaji. Lakini leo angalia Engineer Hersi kila siku kwenye mazoezi, hadi kwenye kila mechi hakosi yule jamaa kwenye mechi ya Yanga.
Na hapo ndio alipomizidi.
Ndio hivyo, lazima uwe karibu na wale watu ambao wewe unawahudumia au wanakuhudumia. Usipokuwa karibu na familia yako, unategemea wewe familia yako utajua matatizo yake? Huwezi jua. Kwa hiyo shida ndio inaanzia hapo.
Nyie kama Simba mnautamani ule uongozi wa Young Africans?
Kutamani kwa maana kutamani hapana, isipokuwa tu sisi tunachokitaka sisi tupate viongozi vijana ambao watakaoweza kuendana na spidi ya sasa hivi.
Si mnataka kiongozi kama Engineer Hersi?
Haimaanishi kama Engineer Hersi. Tunasema kwamba tupate kiongozi mbunifu ambaye atakayejitoa kwa ajili ya Simba. Hicho ndio tunachokitaka sisi. Lakini viongozi wa pale sasa hivi ni wabovu kabisa, hawafai kabisa. Yaani huo ndio ukweli. Yaani hili neno ni baya, lakini lazima wakubaliane. Shida ya Simba ni viongozi. Unataka kuamini shida ya Simba ni viongozi?
Wanafanya makosa wao alafu wanawahukumu makocha. Umeelewa? Wanawahukumu makocha, wanahukumu wachezaji. Umeelewa? Lakini makosa hasa ya ile timu wanaanzia kwenye ngazi ya uongozi. Kwa sababu wao ndio wanasajili wachezaji wabovu. Umeelewa? Wao ndio wanaleta makocha mabovu. Alafu likitokea tatizo kwenye Simba, mchezaji yule hafai, kocha yule hafai. Kumbe wao ndio walioleta. Wanawasingizia makocha, wanawasingizia wachezaji. Lakini kama tunapata viongozi wazuri, watakachokileta ni kizuri. Umeelewa? Wewe unampata kipa kama yule, yani kipa wa Simba, yani yule kipa JKT kweli aje kudakia Simba kweli? Yani kabisa, yani Simba naijua mimi kabisa, yani yule pale yule kwa benchi akai yule.
Kwa hiyo ni wazi sasa mnatakiwa kwenda kujifunza kwa Young Africans.
Akujifunza kwa maana kujifunza sio baya.
Kwa hiyo ni wazi muende sasa Jangwani kwa Engineer.
Sio kwa maana kwenda kujifunza kwa mazuri. Hata wao mbona wamejifunza kwetu kwa mazuri?
Kwa hiyo mnatakiwa kujifunza kwa Yanga.
Kama kuna lipo la kujifunza tunajifunza, hakuna ubaya. Hakuna ubaya.
Ni lipi la kujifunza?
Teamwork. Yaani kufanya kazi kwa pamoja, tuache makundi. Sasa hivi Simba viongozi wanafikiria uchaguzi,
Madaraka.
wanafikiria madaraka, wanapigana majungu, wanafikiri timu itafanya vizuri.
Kwa hiyo mnamwambia
Unaelewa hapo? Sasa sisi tunaangalia wote, alafu wote tunawapiga chini. Katika uchaguzi huu blaza, utakuja kushangaa wana Simba wanakuja kuamua maamuzi magumu sana. Utayaona.
nini Engineer?
Tunaangalia wote wanajifanya fanya wanataka madaraka hawa. Wote tunaangalia. Sisi tunaomba tu serikali watuachie wenyewe tuchague wenyewe. Wasituchagulie kiongozi. Blaza, Mangungu ni kijana mwenzetu wa Temeke. Yule ni mzao wa Temeke, na sisi tunaweza kwambia yule hafai sasa hivi kuongoza timu.
Mlimchagua lakini.
Tulimchagua wapi? Umeona ule uchaguzi waliofanya? Uchaguzi wa kibambe babe ule uchaguzi.
Kwa hiyo mnamwambia nini Engineer Hersi? Kwa hizi nyakati ambazo mnazipitia Simba.
Engineer Hersi au nani?
Engineer Hersi mnamwambiaje sasa?
Engineer Hersi anafanya vizuri kwa kweli. Anajitahidi kufanya vizuri kwa nafasi yake. Kama kiongozi wa Yanga anajitahidi. Anajitahidi.
Na mngetamani kuwa na kiongozi kama Engineer Hersi.
Yaani kama tunampata kiongozi, nisikize kauli yangu. Kama tunampata kiongozi
Kama Engineer Hersi.
atakayejituma, nisikilize vizuri kauli yangu bwana, usinunukuu vibaya. Atakayejituma kufanya kazi nzuri, basi huyo ndo tunamhitaji sisi pale Simba. Awe na uchungu na timu. So kiongozi anakuja pale anakaa ofisini anazunguka zunguka na siti tu, ya kucha kucha ni majungu tu. Kucha kucha ni majungu tu. Hatutaki sisi kiongozi wa namna hiyo.
Bana, mna mechi dhidi ya Mbeya City, mna mechi dhidi ya Azam FC. Tutapata muda mzuri sana kuwaweka hadharani kwa leo. Shukrani sana.
Asante sana, nashukuru.